Ukasema kwamba kinachosemwa ndicho ama ni sahihi kwa asilimia zote ambazo huwezi kuzihesabu. Haya yamejiri huko kusini mwa Tanzania ambako mzee mmoja aliyekumbwa na kadhia hii aliweza kuyapata haya na kuyaeleza haya kutokana na tukio hili linalosadikiwa kuwa ni la kishirikina.
Shirikina. Sasa yule mzee bwana baada ya kupiga chini injili kugoma sijui
Au mafuta yalikata.
Mafuta yaliganda.
akawa chini ya ulinzi wa dola. Akawa anahojiwa sasa.
Mambo yakawa
Unashangaa kwako unaitwa nani?
Pale nimerudi hapa mashambani, ndio nategemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Sasa tunajua watu tu wakanilazimisha
Ufanyaje?
madawa niende
Enda wewe. Uende wapi? Watu kina nani?
Huku Chinombe.
Walikulazimisha uende wapi?
Chinombe.
Uende Chinombe. Ukafanye nini?
Nikachukue
Ongeza sauti. Ukachukue watu.
Yaani kitanda kidogo.
Una kitanda kidogo. Ukachukue watu. Wapeleke wapi?
Peleke Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika?
Sikufika.
Ukakutana na nini?
Nakutana na kitu nashuka tu.
Ukajikuta tunashuka tu.
Kile kilicho kichomoto kile ni nini? Kile ni nyumba, ni ndege. Ni ndege.
Ila onyo kwa watu ambao mnapenda kutumia vitu kama hivi. Jamani, vina mwisho.
Ndio. Vina mwisho wake.
Mungu hana mwisho.
Yeah.
Yaani tumieni vyote lakini Mungu hana mwisho.
Hana mwisho.
Ndio aliyeumba hii dunia. Kwa watu ukifanya janja janja zako, teknolojia zote ambazo mnazozijua nyie, fanyeni gizani, lakini Mungu akiamua kumuumbua mtu ni dakika sifuri.
Wewe fanya tu. Fanya tu,
Kabisa.
Yes. Yaani haichukui sekunde. Basi.
Si ndio anasema?
Hakuna siri kwenye hii dunia. Mungu akiamua kukuficha jambo lako anakuficha, na Mungu hawezi kuficha maovu.
Oh, anasema mimi nikaona kitu tu naona nashuka.
Baada ya ndege mafuta kugoma, nasikia alitua pale pale kwa jamaa.
Pale pale.
Jamaa paka tu hapa, kumbe katua kwa wamba wenyewe. Kaa chini aulize, mtueleze.
Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini?
Alafu sasa alichonifurahisha huyu baba kanengeneka, mwisho wa siku akasema mwanangu anakaa huku. Mwana akawataja.